Karibu kwenye darasa la leo. Welcome to today's class with your teacher Johaness John, na mwalimu wako Johaness John. Tutakuwa tunajifunza Kiswahili. We are going to be learning Swahili language. Welcome, karibu. Darasa, darasa, class, darasa, class. Somo la kwanza, first lesson. Ili uweze kujifunza na uelewe Kiswahili, lazima kwanza ujue irabu tano. For you to understand how to speak Swahili language very well, you must learn five vowels. Kuna irabu tano za Kiswahili. There is five Swahili vowels. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Ili uweze kujua namna ya kuongea Kiswahili, for you to know how to speak Swahili language, you must first understand five vowels. Lazima ujue kwanza irabu tano. Tutaenda kuona namna ya kuzitamka vizuri. We are going to see how we are going to pronounce it very well. R, E, O, U. Hii ndiyo A, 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 A. Ina mkia mrefu A, A, A. Hii ndiyo E, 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 E. Iko kama kata E, E, E. Hii ndiyo I, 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 I. Ina kofia juu I, I, I. Hii ndiyo O, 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 O. Iko kama yai O, O, O. Hii ndiyo U, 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 U. Iko kama kikombe U, U, U. Ili uweze kuzielewa irabu vizuri, for you to understand how to pronounce it very well, you must learn how to sing it. When you know how to sing, then it will be easy for you to understand. Hii ndiyo A, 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 A. Ina mkia mrefu A, A, A. Hii ndiyo E, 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 E. Iko kama kata E, E, E. Hii ndiyo I, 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 I. Ina kofia juu I, I, I. Hii ndiyo O, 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 O. Iko kama yai O, O, O. Hii ndiyo U, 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 U. Iko kama kikombe U, U, U. Karibu. Kiswahili kuongea ni rahisi sana. To speak Kiswahili is very simple. If you understand very well those five vowels, ukizijua vizuri irabu tano za Kiswahili, ukajua vizuri namna ya kuziimba, itakuwa ni rahisi. If you know how to sing it very well, it will be the first step for you to know well how to speak Kiswahili language, the best Swahili language. Thank you. Karibu, tutaendelea kujifunza masomo mengi yanayofuata.
Tutakuja kujua silabi, consonants, herufi mbalimbali zinazounda maneno, different consonants mixed with vowels to form words. Kwa huu ni mwanzo mzuri. Naamini, I believe you are going to succeed very well on how to speak Swahili. Learn, sing it, of course. A, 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 E, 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 O, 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 U, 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 A, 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 E, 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 O, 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 U, U, U. Hizo ni irabu tano. Those are five vowels of Swahili language. Hizi ni irabu tano za lugha ya Kiswahili. Lugha, language. Maana ya lugha ni language. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili, Swahili language. Hizi ni irabu tano za kuanza nazo kwenye somo la kwanza la leo. Karibu sana, huu unanifuatilia. Mimi ni mwalimu wako Johaness John. I'm your teacher Johaness John. Subscribe kwenye Learn Swahili Faster with Teacher Johaness. Then it will be very simple for you to understand Swahili so faster. Welcome. Karibu sana. Welcome. Karibu sana. Welcome, karibu. Welcome so much. Karibu sana. Welcome. Karibu. Welcome. Karibu.